Kwa jina naitwa Amadi Omari Furahisha, natokea kwenye jimu ya Dovya Boxing, inapatikana Makaburi ya Sita Yombo Dovya.
Ushindi wako uliopata unauzungumziaje?
Mimi nilimwambia ALLY KIRONGORA kutokana na vipi wenzake wote anakimbia, yeye kakubali kaingia choo cha kike. Na nishamwambia kwamba supu haitui nazi, ikitoa nazi ni mchuzi. Mimi napenda kuwashukuru ndugu zangu walionipa support wote wa Makaburi ya Sita na meneja wangu Bigi BID mzee wa Simba na AKA, kuna mwingine anaitwa Omari Kimweli yupo Australia.
Tanzania Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dabi Mwana Ukongwe. Refari wa pambano la raundi 6 anaitwa Abdalla Neneko. Raundi Pembe Nava.
Namshukuru kwa support yake na kocha wangu namshukuru Haji Abdalla Pela.
Pembe Nava tunakuomba kwenye ringi.
Mimi naweza kuambia kwamba jimu yetu Yombo Dovya ni mpya, ila inataka ija kuonyesha maajabu.
Huyu ndio refari wa pambano la raundi 6 kati ya bondia anaitwa Jackson Mali Nyingi kona nyekundu, kona ya blue anaitwa Adam Mlisho Adam.
Na ndugu zangu wote wa Makaburi ya Sita naambia ushirikiano ndo muhimu. Ninachotaka kuambia ushirikiano ndo muhimu.
Adam Mlisho Adam Mawe, Tanzania Dar es Salaam, Peter Media, wazee wa madabi.
Hakuna haja nizeta raundi moja mimi ninavyokuambia. Mimi si mjanja. Mimi namwekea gadi anapiga piga hapa pasa, mimi nikipiga imo target.
Leo kulikuwa na dabi ya Dar es Salaam, ilimalizika dabi ya Dar es Salaam.
Si unajua mimi nimetoka kwenye mashindano mabingwa mabingwa. Nimeenda Australia, China, Brazil.
Dabi ya Dar es Salaam ya football imemalizika.
Yaani mimi nataka niwaambie mimi siogopi yoyote atakayetokea tufanye kazi.
Matokeo kama mlivyosikia, wananchi walikuwa na yao.
Mimi nimekuja kufanya kazi. Yoyote atakayekuja safi.
Jesus Moloko
Yoyote nipo tayari kwa muda wote saa yote. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza mechi yangu salama, najiandaa kwa mechi nyingine itakayokuja yoyote.
Jamaa hapa mnavimba Twende Dar es Salaam dabi leo hapa Kings.
Ila mimi nataka niwaambie wanangu wote wa Makaburi ya Sita support kubwa sana.
Nazungumzia bondia maarufu Tanzania, bondia mashuhuri kutoka Mabaibo Tanzania, Mawe, mkongwe wa masumbu, mkongwe wa ngumi,
Meneja wangu Bigi Omari Kimweli Australia. Big up kwa yote. Sawa.
Naitwa Ali Mohamed Kirongola.
anaitwa Francis Miyeyusho Chichi Mawe.
Huu mchezo ulikuwa ni mzuri tu. Mimi naweza kusema kwamba kinachotokea mchezo wote unakuwa na matokeo matatu: suluhu, ushindi na kushindwa.
Twende Gatun, Dar es Salaam Tanzania, Manzese BBC, anaitwa Adam Kipenda.
Kilichotokea hapa mimi naweza nikasema ni kwamba kwa sababu raundi zilikuwa 4, lakini mwisho wa siku nimekuja kuambiwa kuna raundi 6.
Huyu ndio refari wa pambano, anaitwa Pembe Nava, akiwa na jaji Mwinyi Mila,
Mimi nimejipanga kwa raundi 4.
Modest Rashidi, Chaulembo Palasa, supervisor Emmanuel Ndundwa, akiwa na timekeeper kama kawaida Abdalla Neneko, bila kumsahau Madame mutu ya watu, mama Dr.
Lakini nikaamua nicheze kutokana na nimekataa KO, sababu ningekataa kama kuna raundi 4 wangesema KO, ingekatishwa game ingeonekana nimepigwa KO. Lakini nikaona bora nipambane hizo raundi zilizobakia. Hakuna, hakunizidi. Hakunizidi.
Adija ndio yuko pale kwa ajili ya kuangalia afya za mabondia.
Yeah, sikubaliani nao matokeo.
Hata wewe kama una effect yoyote usiogope, njoo kwa dada Adija hapa kwa labda una pressure kuelekea kwenye dabi.
Sababu wote tumescore, yeye kanigusa na mimi nimemgusa.
Red corner Tanzania, Dar es Salaam, Jackson Mali Nyingi, vigelegele
Hamna, kawaida mchezo siku zote unashambulia na unakuwa na target, unamsoma adui yako anataka kufanya nini. Ndio mchezo wa ngumi siku zote jinsi ulivyo. Hata yeye mwenyewe kapiga ngumi nyingi sana kwenye gari. Sio kama kila ngumi yuko panosha kwa ananikuta. Ngumi nyingi kwa anapiga kwenye gari, kama mwanzo alivyoanza zote kapiga kwenye gari. Hakuna kinachonigia changamoto. Mimi nimecheza vizuri tu. Sijaridhika nayo hata kidogo. Yaani kama inawezekana hata kama tutakuja kurudia turudie mchezo.
Jaji namba 2 Mwinyi Mila ametoa pointi 55 kwa 59. Jaji namba 3 Chaulembo Palasa ametoa pointi 56 kwa 58. Mshindi Hamadi Furahisha